Karibuni tena mara nyingine ndani ya Mjukuu wa Bunduki. Hapo ndio kuna taarifa kemkem, habari motomoto ya kwamba jana tulithibitisha maswala ya power sharing ama serikali ya kampuni ama ile matamushi ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua ya kwamba serikali hii ni ya wenye share. Unajua tumekuwa na dhana ama wengi ambao wamekuja kumlaumu Mheshimiwa Naibu Rais bila makosa, ya kwamba huwa nasema nitarudia, wale ambao wananikejeli wakuwe tayari kunikejeli, ya kwamba shida tulio nayo aswa jamii ya Luo Nyanza na jamii ya Luhya, lazima tuchanuke kwa siasa. Honorable Naibu Rais Geoffrey Rigathi Gachagua, the truthful man, aliweka bayana ya kwamba tatizo letu ni tatizo ya conmanship. Hii conmanship inafanyika Rift Valley, hii conmanship inafanyika Western Kenya, hii conmanship inafanyika Luo Nyanza. Hizo maeneo ambayo nimehesabu haina maendeleo ndugu yangu, haina, haina tena, haina zaidi. Hii ndio shida kuu. Wakati Mudavadi na Wetangula wamekaa chini kukubaliana katika MOU kati yao na rais na deputy, wakitafuta kura ya wananchi, wakakubaliana kwamba watapewa asilimia 30 kama Luhya community, kisha wakaweka ajenda zao mbele ambazo zile maendeleo ambayo watafanywa katika kwenye ngome zao. Je, Gachagua akitisha share yake, Gachagua ni mkabila? Ni wakina nani walikuwa mwepesi kusema je Gachagua ni mkabila? Mudavadi, Wetangula, Atwoli. Ndugu yangu Mkenya, huwa kila kuchao mimi kama mjukuu huwa nasema na ninasimama ni ukweli ya kwamba jamii ya Luhya na jamii ya Luos wamebaki kama chombo ambao viongozi wao wanatajirika kupitia wapiga kura wao. Gachagua ni mkulima ya kahawa. Gachagua ni mkulima ya maziwa ama ng'ombe ya maziwa. Mudavadi ni mkulima, anakulima nini ama anafanya kilimo gani? Wetangula huwa anafanya kilimo gani? Wetangula sio mfugaji, na kama ni mfugaji ni zile tu yake ya kujifurahisha kama kiongozi. Mudavadi kama ni mfugaji ni kama ile ya kufurahisha ye mwenyewe. Swala ambalo ningependa kuambia jamii wetu kutoka Western Luhya community, imefika wakati tuambie Wetangula na Mudavadi ya kwamba wapiga kura kutoka Western Region sio wajinga. Namna jinsi Mudavadi anafikiria, namna jinsi Wetangula anafikiria, kwa sababu nimeona ya kwamba wale viongozi kutoka kule Luhya, wale vijana wakijaribu kusimama kuongea kwa niaba ya wapiga kura wanapigwa teke. Angalia huyu ambaye alikuwa Secretary General wa chama cha UDA, amekuwa general ya chama cha ANC, Cleophas Malala. Malala amefurushwa kwa ANC kwa sababu gani? Mudavadi hataki mtu ambaye anaongea kwa niaba ya wananchi. Angalieni alipokuwa katibu mkuu wa chama cha utawala, chama cha Jubilee, akatimuliwa kwa sababu gani? Alisimama na Gachagua akasema ya kwamba wale ambao wanapanga njama ya kumfurusha naibu rais wala si kabila fulani, ila tu ni ule na ule. Akaonekana yeye ni msaliti ndani ya chama. Ni siku gani viongozi wa Waluhya wataanza kufanya maendeleo kwao? Ni siku gani Francis Atwoli ataona ya kwamba amekuwa mzee sasa anafaa kurudisha mkono katika kwenye jamii yake kama Waluhya? Hii siasa ya conmanship ya Francis Atwoli, siasa ya conmanship ya Musalia Mudavadi, siasa ya conmanship ya Moses Masika Wetangula, wakishaweka agreement na serikali kuu, wao ndio wanatajirika.
Hakuna barabara nzuri, hakuna maji, hakuna shule nzuri, hakuna TTC, hakuna chochote wala university, main campus hakuna. Alafu wao ndio unakuwa wepesi wakimkejeli Gachagua ya kwamba Gachagua ni mkabila, kwa sababu walikuwa nadhani ya kwamba Gachagua sasa atakuwa muoga kukuja kunyamazia yale maovu ambayo wanafanya ndani ya serikali. Na jinsi mambo inaenda hivi, jinsi mambo inaenda, jinsi tutajua ukweli, tutajua vile fedha ambazo zimeibwa, zile fedha ambazo zimekopwa na zile shamba imenyakuliwa, itajulikana na Gachagua atasema. Wacha niingie Luo Nyanza. Leo hii ndio watu wa ODM walichukua sasa sheria mkononi mwao kutetea William Ruto. Kwa sababu gani? Boss wao wako ndani ya serikali, William Raila Odinga. Raila Odinga pia amekuwa na hulka, tabia ya kukula Wajaluo yeye akitajirika. Wale ambao wanadhani ya kwamba ndio wasifu, siko kwa usifu Raila Odinga. Raila Odinga amefanya Wajaluo wamekuwa maskini. Hakuna Wajaluo wenye wako na kampuni ama kampani ya kujenga kule Nyanza. Hawawezi pata ujenzi wa county government kwa sababu Raila Odinga amechukua zote. Kampuni ya Raila Odinga ndiye anapewa tenda. Siaya County, Kisumu County, Migori County, Homa Bay County. Siku gani wale vijana kama sisi ambao tuko na kampuni tutapewa tenda kule kwetu? Tunakataliwa kwa sababu Raila Odinga ameteka nyara kaunti ya Wajaluo. Jinsi Mudavadi, Wetangula, Atwoli wameteka nyara kaunti ya Waluya. Ndugu yangu, ninauliza ni siku gani umesikia fisi ametembelea sungura kwa sababu sungura ni mgeni wake, ama ye ni mgeni wa sungura? Ama siku gani umesikia mbuzi imetembelea simba ati ameenda ku ugenini kwa simba? Hakuna siku. Ndivyo ilivyo Raila Odinga na Wajaluo, anakula Wajaluo kukula. Ndivyo ilivyo Moses Wetangula, Mudavadi na Atwoli wanakula Waluya kukula. Vita kati ya Gachagua na William Ruto, ya kwamba Mheshimiwa Rais ataki mtu ambayo anasema ukweli. Ilipochaguliwa Gachagua, Mheshimiwa Deputy President alijifanya fala, kumbe Deputy President alikuwa anajua Kenya alikuwa anafanya. So Mheshimiwa Rais na wandani wake walijua ya kwamba Gachagua ni fala, so wanajiuliza huyu fala amejuaje? Sometimes jaribu kujifanya mjinga, una pretend itakusaidia. Imesaidia Gachagua. Na pesa ambayo imekopwa serikali ya Kenya Kwanza, zile 10 billion inasemekana imekopwa, my friend, tunaenda kujua ukweli mali hiyo pesa imeenda, tunaenda kujua very soon. Umesikia naibu rais akisema kwamba mambo ya Adani ya jui. Tulia hapa hapa, Mheshimiwa Rigathi Gachagua anaenda kuweka kila kitu bayana. Hatuwezi kuwa na viongozi wa Kenya ambao ni wakatili, gaidi, alafu gaidi hawa wakishakutana wanageuza kesi kwa mwingine, ati mwingine ndio gaidi. Wacha nishukuru Mheshimiwa Rigathi Gachagua kwa ujasiri ambaye amepewa kama kiongozi. Njama iliyoko ni njama ya kumaliza Wakikuyu kwa biashara, kwa nguvu, kwa namna yote. Sasa hawa ambao wapendi maendeleo kule kwao Bungoma, Vihiga, Kakamega wamejiunga kupiga Gachagua, na wanasahau ya kwamba wao wamepewa share yao kama Waluya wanakula. Kumbuka upande wa afya Nakhumicha aliletwa na Wetangula. Deborah sasa imeletwa pia the same same huyu Wetangula ndiye ameleta Deborah. Mtu asikudanganyi. Angalia seneta wa Kakamega Mheshimiwa Daktari Boni Khalwale alipokataa ujinga ya Wetangula, ujinga ya Mudavadi, ujinga ya Atwoli, wakaonekana ni msaliti. Alijitenga na anapinga serikali ambayo amechaguliwa chini ya chama cha UDA. Yeye ni majority whip kwenye Senate, lakini anapinga serikali kwa sababu huwa wanakumbusha William Ruto agreement, makubaliano. Sisi kama jamii, sisi Kama chama, sisi kama serikali ni haya, sio hayo ambayo mnatenda. Swali ambalo ninauliza Wajaluo, ni maendeleo gani tangu Ruto achaguliwe ameleta Luo Nyanza? Na ni kwa nini Raila Odinga hajawahi tetea Wajaluo wale vijana wakapata haki ama vijana wakapata kandarasi kule kaunti zao? Niko na evidence ya kutosha ya kwamba Mheshimiwa Raila Odinga kampuni yake ndiye anachukua tenda kule Luo Nyanza, kaunti zote nne, ambapo kuna wale wenye kampuni ambao ni Wajaluo walienda kotini against kampuni ya Raila Odinga kwa sababu hawawezi pewa tenda, na Raila Odinga anapewa tenda na ajengi barabara, afanyi yoyote, ni pesa ndio inakulwa, mambo inaenda hivyo. Kisumu County, Kanyakwar, shamba inachimbwa tu maram kiolelelela, na ni shamba ya community. Community hakuna kitu analipwa kwa sababu godfather. We cannot allow na we cannot tolerate ujinga kama hizi ambayo inataka kuletwa. Thank you Mheshimiwa Deputy President kufungua masikio ya Wakenya na kufungua macho ya Wakenya. Ujanja na blackmail na siasa ya kuwalaghai Wakenya itafika kikomo. Lazima tuwaambie hao viongozi, kama hawezi pigania jamii yao, wao ndio wanapigania tumbo zao. Angalia George Natembeya ameuliza swali rahisi ya kwamba tangu jadi highway ni moja ya kuelekea Uganda, moja. Ukiingia hizi barabara ya kuingia constituency hakuna lami. Kwa sababu gani? Hao viongozi ndio wanatajirika, wanapewa pesa ya lami, wanaweka kwa tumbo zao. Kisha Gachagua akiona kwamba majani chai inauliwa huku kwao, akitetea ati mimi ni mkabila. Ni nani alipea Mheshimiwa Rigathi Gachagua jukumu ya majani chai na maziwa? Si ni William Ruto? Akiongea kuhusu mazao ya kwao ati Gachagua ni mbaya. Gachagua ni mkulima ya majani chai, lazima tetee zile mali ama mali yake pamoja na wale wakulima. Wapiga kura kutoka Luo Nyanza na Luhya community, badilisheni. Msipobadilika, nitawapea another 200 years kulia, kusiaga meno na ufukara na ujinga kuzidi na njaa. Vitu tano. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki.